Sasa ni nafasi ya Azam FC. Yuko hapa mwalimu mkuu Bruno Ferry pamoja na mchezaji Iddi Suleiman Nado. Wako tayari kuzungumzia maandalizi ya mchezo wao dhidi ya JKT. Hello coach.
Good morning.
You are welcome.
Thank you.
Talk, the media wants to hear from you about the preparation for tomorrow's game against JKT Tanzania.
Yes. Sorry. One more time, it's another big game because we will play a good team with a good organization. This team is difficult to move, so we need a plan and a good plan, I hope. But one more time, we train hard. The players are ready. Now we are on a good way. So the goal for us tomorrow is to continue to win and to stay in a good position on the league table.
Thank you. Any question?
To score one goal, it's not easy. So five, it's not easy. It's a hard work. And there's no game is easy. You cannot start a game to say that this game will be easy. There's no easy game in this championship because you have a lot of good team. What it's important is to win now. To score 5 goals, it's something that can happen, but not all the time. And what we want tomorrow is to win whatever the score. Yes. No, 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 no.
No, please.
Everybody is ready. Everybody can play. Malick Ndoye came back yesterday, he start training, so he will need time, but everybody is okay.
Thank you, coach. Maandalizi kuelekea mchezo kesho dhidi ya JKT, wao pamoja na wachezaji wote wako salama kwa ajili ya mchezo huo hapo kesho. Na sasa ni nafasi ya Iddi Suleiman Nado kwa niaba ya wachezaji wenzake. Mchezo uliopita mmeondoka na ushindi wa magoli 5. Kesho unaenda kukutana na JKT ambapo JKT wao wako ugenini, mko nyumbani. Ni utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. JKT ni timu nzuri, mchezo utakuwa mgumu, utakuwa mchezo wa ushindani, lakini tumejiandaa vizuri kuweza kuwakabili JKT, kuweza kupata pointi 3.
Swali kwa Iddi. Karibu.
Pana msimu ulioisha nimefunga mabao 7, msimu huu nina goli 2 na ligi bado haijaisha. Kwa subiria utaona nini kinaweza kikatokea. Msimu ukiisha inabidi uje uniulize swali tena kama hili. Timu nzuri, ina mwalimu mzuri na wachezaji